Mwili wa mwanaharakati wa mtandaoni Ashly Robinson anayefahamika zaidi kama Ashlee Jenae unatarajiwa kuagwa siku ya Jumatatu na Jumanne na kisha kufuatiwa na ibada ya mazishi itakayofanyika katika jimbo la New Jersey nchini Marekani. Sasa mmoja wa wanafamilia wa karibu ameambia BBC kuwa maandalizi ya mazishi yanaendelea na kwamba familia, marafiki na mashabiki watapata fursa ya kushiriki katika zoezi la kuaga mwili pamoja na ibada ya mazishi. Mwanzoni mwa juma, ripoti za baadhi ya vyombo vya habari zilieleza kuwa mwili wa Ashlee Jenae ulirejeshwa kutoka Tanzania na kukabidhiwa kwa familia yake, japo mamlaka za Zanzibar hazijathibitisha kurejeshwa kwa mwili huo nchini Marekani. Hapo awali polisi visiwani humo waliambia BBC kuwa kifo cha Ashlee kilitokea baada ya jaribio la kujiua. Mpaka sasa bado haijafahamika iwapo mpenzi wake Joseph McCann bado yupo Zanzibar. McCann pia hajatoa kauli yoyote hadharani kuhusiana na kifo hicho. Aprili 14, polisi visiwani humo walidai kushikilia pasipoti ya McCann pamoja na kuendelea kumhoji. Lakini ni nini haswa kilitokea? Ashlee mwenye umri wa miaka 31 alifika visiwani Zanzibar kusherehekea siku yake ya kuzaliwa Aprili 5, ambapo pia mchumba wake Joseph McCann alimposa wakati wa safari hiyo. Polisi visiwani Zanzibar walisema kulikuwa na kutokuelewana kati yao na baadaye uongozi wa hoteli ukaamua kuwatenganisha vyumba, hivyo kila mmoja alikuwa na chumba chake, na ndipo Ashlee alipojaribu kujiua. Tukio hilo lilidaiwa kuripotiwa katika kituo cha polisi Nungwi baada ya wafanyakazi wa hoteli hiyo kutoa taarifa. Ashlee alikimbizwa hospitalini kwa matibabu, lakini alifariki dunia siku iliyofuata.